مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Suratu Al-Kahf, asli Al-Kahf kahfun, au kama tulivyozoea kahfi ni pango, sehemu ya jiwe lilokuwa limekwenda ndani. Sasa ile sehemu ya ndani ndo inaitwa kahf, lakini kuna ghar, nayo ni pango vile vile. Tofauti ya kahf na ghar ni yote ni pango lilokuwa linatokana na mawe au jiwe au jangwani, majangwa yale, unaingia ndani, ile ndiyo kahf. Lakini kuna ya kupindukia juu, ile inaitwa ghar. Maana moja kwa ninavyofahamu mimi, kahf ni pango ya kuingia hivi, ghar ni pango ya kuingia juu, mlango wake uko juu na huu mlango wake uko moja kwa moja. Ndio maana kuna ghari Hira na ghari Thawr. Ghari Thawr ni pango aliyojifichia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama kwenda Madina. Alipanda juu kule akajificha. Na ghari Hira ni pango tofauti, mawili haya yako Maka, Ghari Hira na ghari Thawr. Mtume alikuwa akiondoka Maka kwenda kutafakar ufalme ni wa nani, kwa sababu kainukia katika maisha ya jamaa zake wanaabudia masanamu, ye hakuwahi hata siku moja. Lakini sasa akaona kweli haya masanamu ndiyo yameumba huu ulimwengu. Sasa alikuwa akijiepusha na jamaa zake kwenda kutafakar ulimwengu ni wa nani. Ndo kwa Kiarabu anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yatahannathu fi ghari Hira, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitenga, akijiepusha na watu wake, akenda akipumzika katika ghari Hira. Kufanya nini? Kwenda kutafakar kweli huu ulimwengu wa nani? Na ile ibada ya masanamu kwake yeye akilini ilikuwa haimo. Ndo mpaka ilipofika siku akaja Jibril, maarufu, mnaelewa kisa hicho. Sasa kule alikokuwa akenda akikaa akijificha kutwa nzima takriban, kuna ghari Hira. Ama ghari Thawr asli yake ni jina, natumai aliwahi kupindukia, nimekuta kama hivyo, ni jina la pango, aliwahi huko nyuma. Kuna hadithi Kwamba ng'ombe aliwahi kuta, lakini sijaipekura nikaona kwamba ni usahihi. Aliingia ng'ombe huko mwanzo, ndio ikawa ghari thauri, ghari thauri. Thaur ni ng'ombe, thaur ni ng'ombe dume. Sasa wakati alipofukuzwa Makka, walitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema tofauti ya kahfi na ghar. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluk au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walipofanya mbinu katika kikao chao makafiri, wakufunge, wakuue, wakutoe. Haya mawili yakafeli, yakaja ya kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kumuua Mtume. Tukimuondosha huyu si atakuja baadaye? Tukimfukuza akenda huko si atapata watu wengine? Tukimfunga baadaye si tutamfungua? Lakini tumuue. Hapo ndio wakaja mataifa yale makabila 12 yakazunguka nyumba ya Mtume, akatoka. Kutoka akapita kwa Abubakar, ni tarehe hiyo hatuisomi sasa hivi. Kaambiwa, nimekuja ili tuondoke, hawa watu wanataka kuniua, nimeambiwa na Jibril nifatane na wewe. Wakatoka mpaka wakafika hiyo ghari Thaur, akaingia. Tarehe ya hijra ya Mtume inatajwa sana katika kisa hichi. Sasa Kahfi ni pango la kuingia ndani, Ghar ni pango la kuingia lakini kwa juu kidogo. Sasa hii Suratul Kahfi inaelezea kuhusu watu vijana waliokimbia katika ufalme wa zama hizo uliokuwa dhalimu, wakenda wakajificha kwenye hiyo pango. Lakini kwa nini? Kwa sababu gani ikatajwa Suratul Kahfi? Wanasema imeteremshwa Suratul Kahfi kwa sababu alikwenda kuulizwa Mtume, alikwenda kuuliziwa Mtume, sio kuulizwa. Makuraishi walisema huyu Muhammad ni kweli kweli ni mtume huyu, au anaongopea tu kwa maana sema uongo? Wakajua kwamba vitabu vilivyotangulia vimeeleza mtume gani atakuja. Mtume katajwa ndani ya Taurat. Mimi sijaisoma Taurat, lakini wanaoijua Taurat walimjua mtume katajwa vipi kabla hajaja. Waliosoma Injili wanajua mtume katajwa vipi kabla hajaja. Sasa hawa makafir Makureishi wa Makka, tunasoma Suratul Kahfi, lakini tunasema sababu ya kuteremshwa. Waliulizana, ndiye siye huyu? Tukawaulize Mayahudi. Na Mayahudi Madina wako wengi kidogo. Madina wako Mayahudi Banu Qainuqa, Banu Quraidha, Banu Nadhir. Haya makabila matatu yanajulikana ndio yalokuwa makubwa kule Madina, ingawa labda mengine yalikuwa madogo madogo. Wakatoka Makuraishi, tunasoma Suratul Kahfi, lakini nakupeni ile taratibu ya kuteremka Suratul Kahfi. Wakenda wakauliza kule Maka, akatokea mtu anasema Muhammad anasema ni mtume. Je, tumuamini? Nyinyi katajwa katika vitabu vyenu, ni kweli huyu? Wakaambiwa ni kweli Muhammad mtume atakuja na katajwa katika vitabu vyetu. Hatuwezi kukwambieni kwamba ndiye au siye, bali tutakupeni dalili za kuwa ndiye au siye. Mtume huyo muulizeni mambo matatu au maswala matatu. Tutakupeni maswala ya kumuuliza, akiyajibu hayo na jawabu tutakupeni, lakini ajibu hivi, akijibu yote muongo, Hayo maswala matatu, akijibu yote muongo, akajibu moja muongo, akisema yote hayajui muongo. Jawabu yake ayajibu mawili, moja aliachie kwa Allah, asema hili lina mwenyewe. Maswala gani? Muulizeni, man hum ashabul kahf, nani watu walioondoka wakaingia pangoni? Ni nani? Wamefanya nini? Ilikuwa kuwaje? Wa man huwa Dhulqarnaini. Dhulqarnaini katajwa ndani ya Qur'an na tutamuona ndani ya Suratul Kahfi. Nani huyu Dhulqarnain? Ni mfalme aloutawala ulimwengu kwa zama hizo. Alikwenda wapi? Akafanya nini? Wama hiya ruhu, wengine wanasema ma huwa ruhu, lakini ruhu wengine wanaita muannath, wengine mudhakkar. Hii roho tunaopumulia hii ni kitu gani? Humu tuna roho, na ikitoka roho nambwa huyu kafa, hamna ile roho. Sasa hichi kitu roho ni nini? Hayo maswala matatu akaulizwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakapewa jawabu, wakapewa jawabu. Watu wa pangoni wako hivi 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 hivi, walikuwa hivi na hivi na hivi. Jawabu ile wakaikamata, wakujibuni hivi. Ukitunga mtihani lazima utunge na majawabu, wajue watoto wanajibu vipi. Nani Dhulqarnain? Huyu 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 kafanya hivi, kenda huku. Nini roho hiyo? Atasema ye haijui, anaijua Mungu au Allah. Nendeni kamuulizeni. Ni kweli wakatoka waje wamtie kikwazo Mtume kwa masuala matatu, watizame atajibu vipi. Walipofika wakamuuliza Muhammad, twataka tukuulize masuala yetu, nayo ni matatu tu, utujibu. Kumbe wanamchunguza, je, kweli mtume au si mtume? Wakamuuliza, man hum ashabul kahf. Ndo kwanza analisikia neno lile, ni nani hawa watu wa pangoni? Kuna watu walipita huko nyuma. Je, ilikuwa kuwaje? Ilikuwa vipi? Tueleze. Ndo kwanza analisikia pale, mtume hajawahi kusikia wala hajateremshiwa aya zinaloeleza ashabul kahf. Jengine akaambia, man huwa dhul qarnaini, nani huyu alopita katika ufalme wake akaranda huku na huku, kafanya nini? Hili silijui. Jengine, nini hii roho tunaopumulia? Yote matatu hayajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia, ntakujibuni kesho, lakini kasahau Mtume kusema insha Allah. Basi wakasubiri kesho yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasubiri jawabu ateremshiwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho imefika, haijaja jawabu. Siku ya pili bado sijapata jawabu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sio anaulizwa Mtume akakurupuka tu akajibu bila kupewa uongozi na Mwenyezi Mungu. Bado sijapata jawabu, njoni na kesho. Hapa katika tarehe inasemekana wahai hii kutoka Qur'ani kuja kwa Mtume, hakuna muda mrefu uliokatika wahai zaidi ya kuulizwa maswala matatu haya. Ilifika siku 15, vitabu vinasema hivyo, bado Jibrilu hajaja. Wiki mbili, haikuwahi kutokezea wiki mbili hajaletewa wahai, siku 4 hajaletewa wahai. Lakini hapa ilikatika kwa muda wa siku 15.
Hajaja Jibril mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hazinan, Jibrilu pia naye keshanikimbia. Akamuona kuja katika hizo wiki mbili mwishoni mwishoni, akaambia Jibril, tunakutamani, umetukimbia. Kumbe kaja na aya amwambie kuwa mimi au sisi hatuteremki mpaka nipate amri ya Mwenyezi Mungu, sijapewa amri. Wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Hapa akaambiwa mimi au sisi hatuteremki, sio ni kuneja ovyo ovyo tu kwako, mpaka nipate amri ya Mola wako. Wama natanazzalu illa biamri rabbika, wala siteremki au hatuteremshwi sisi na tukateremka kuja kwako ila nipate amri ya Mola wako. Lahu ma baina aidina wama khalfana, kwake yeye yako yaliyo mbele yetu na yaliyo nyuma yetu. Wama bainahuma, na yaliyoko mbele na nyuma yako kwa Allah. Lahu ma baina aidina wama khalfana wama bainahuma wama kana rabbuka nasiya, Mola wako hajasahau. Wewe unasema kashasahau, bado ajua kwamba umeulizwa. Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budu wastabir liibadati, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo, endelea kumwabudu na subirisha kwake yeye. Hal ta'lamu lahu samia, kwani unamjua Mola anaoitwa Allahu? Yuko mwingine anaitwa Allah. Hiyo miungu ilahun, hiyo miungu ilahu, sio Allahu. Allahu ni huyu tu, yupo. Kwa hivyo atakuletea ulioyataka, ila tu ulisema nitajibu kesho. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usiseme wewe kwa jambo lolote kwamba nitalifanya kesho, ila useme akitaka Allah, apendavyo Allah, insha Allah. Hapo ndio ikateremshwa Suratul Kahfi, lakini imeanza kwa utangulizi. Baadaye watatajwa hao watu wa pangoni walikuwa kuwaje baada ya huo utangulizi. Sasa tunaingia katika kuisoma hiyo, ndio iliokuwa sababu. Wametajwa watu wa pangoni, tutawaona walikuwaje. Ametajwa Dhulqarnaini, tutamuona amefanya nini ndani ya sura hii hii. Kwa jawabu zao wale makafiri walizopewa ndo zikawa zile zile. Ama roho imekuja katika Surat Isra, haikuja katika Suratul Kahfi. Jawabu yake imekuja katika Surat Isra, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalil. Wanakuuliza Muhammad kuhusu roho, nini hii tunaopumulia hii? Hakuna anaijua, hakuna scientist yoyote atakayegundua roho. Watafanya wamtie betri, wamtie nguvu za kwenda, ikimaliza nguvu hana nini hayo haya nini wana maroboti watafanya roboti, lakini hana roho ile, mitambo tu ndio inaendesha. Roho hasa hakuna anoijua. Yasalunaka ani ruh wa yasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi, sema roho ni amri ya Mola wangu, hakuna anayejua hii. Wama utitum min alilmi illa qalil, wala hakupewa yoyote ilmu illa ndogo tu. Tukija kwenye roho ni ya Allah. Tukimtazama mwanadamu katika kabla hatujaingia Suratul Kahfi, vipi amesema Mwenyezi Mungu kuhusu mwanadamu kumpa roho? Ukisoma katika Suratu Sad, hapa ndipo inapoonesha Mungu vipi kampa roho.
Adam alayhi salatu wassalam. Kisa kirefu tutakianza hapa. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tinin. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, mimi naumba kiumbe au namuumba mtu, namuumba mwanadamu. Basharan ni mtu. Inni khaliqun basharan min tinin, mimi namuumba mwanadamu mtu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha viungo vyake nikampa mwanadamu huyo kutokana na udongo. Anajua Allah namna alivyomuumba Adam, nitamkamilisha bila ya roho. Juthatun, unaita juthatun bila ruhin, ni juthatun. Umbile hili linaitwa jutha. Jutha ni kiwiliwili kilichokwisha toka roho, hii ndio inaitwa juthatun. Bila ruhin, haina roho, hiyo ndio jutha. Sasa nikesha muumba, wanafakhtu fihi min ruhi, hapo nitampulizia uhai wangu. Ni uhai unatoka kwa Allah, huu ruhullah, ni roho ya Allah katuazima tuje tuifanyie ibada. Faqa'u lahu sajidina, mtakapomkamilisha mwanadamu huyo, basi angukeni mumsujudie, kwa maana mumwamkie. Sida hapa siddatu tahiyya, la siddatul ibada, sida ya kumtukuza huyo, atakuwa mtukufu kwenu. Akaumbwa Adam, akapuliziwa roho, na roho imepulizwa, tunamuumba Adam, hiyo roho ndo ikawa roho ya Allah, hiyo si yetu. Kapuliziwa kwa tundu za kijuu, yani za kichwani, ama humu au mdomo au macho au masikio, lakini kapuliziwa kwa juu, kichwa kikapata uhai, macho yakafumbuka. Roho hiyo anaijua yeye, si hatuijui. Ikateremka mpaka kwenye kifua. Ilipofika kwenye kifua, jambo la mwanzo Adam alienda chafya. Chafya hii cha cha cha, alienda chafya mbili, ikateremka damu ile, kumbe ni kufungua mishipa. Mpaka ilipokuja hapa, miguu bado, macho yanaona, pumzi anazo. Akaona tunda Adam alayhi salatu wassalam, akataka kula, lakini miguu haiwezi kwenda. Hiyo katika tarehe ya kuumba Adam. Sija kumaliza wewe unataka kwenda wapi? Kunyanyua mkono, ndio ikaja wa khuliqa al-insan dhaifa, khuliqa al-insanu min ajalin, mwanadamu kaumbwa na papara papara. Adam hajamaliza kuumbwa, anataka kula. Kwa hivyo huyo Adam alipomaliza kula akapewa na mama Hawa, si wakati wa kusema, lakini katoka kwenye ubavu, alipata usingizi. Baada ya kuamka katoka Hawa, Adamu hakumuona hivyo. Hakumuona Adam, alikuwa peponi. Tunamuomba Adamu sasa hivi, naam, kwa sababu nataka kuja huko kwenye roho. Roho kesha kuwa nayo, mtu kesha kamilika, hakutulia Adam. Hapo alipata lepe la usingizi. Kupata lepe la usingizi akamtoa Hawa. Vipi? Tumwachie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakutoka kitoto kichanga, katoka mtu mzima. Ndio ikaja ya ayuha nasu, enyi watu, taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Tukaja na sisi tena haturudie kwenye sura yetu. Basi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alipoulizwa akaanza kujibu moja baada ya moja kwa kuteremshiwa wahai. Basi imeanza hii alhamdulillah, tutatazama misahafu sasa hivi, wala sitotoka nje ya Suratul Kahfi insha Allah. Hiyo ilikuwa maelezo ya kujua vipi Suratul Kahfi imeteremshwa. Alhamdulillah, hamdan bimaana thanau, thanau bimaana shukr. Sifa njema zote inatafsiriwa hivyo, zenye ukamilifu zinamstahikia Allah, ndo alhamdulillah. Ukisema alhamdulillah, shukrani zote za Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, kwa sifa zake zote, inaingia alhamdulillah. Alladhi, Mola ambaye anzala ala abdihi alkitaba, Mola ambaye amemteremsha juu ya mja wake kitabu. Hapa mja wake ni Muhammad, ameteremsha juu ya Mtume Muhammad kitabu Qur'ani hii. Walam yaj'al lahu iwajan, wala hakuijalia hiyo kitabu, hicho kitabu kwamba kimepinda, kwa maana kina makosa, ndo iwajan. Iwajan qayima, kitabu hichi kimenyooka, yaliyomo yanamnyoosha mtu kufikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitabu hichi qayiman, kimenyooka, liyundhira ba'san shadidan, ili kuonya adhabu. Ba'san ni adhabu iliyokuwa kali. Kitabu hichi kimekuja kuonya adhabu iliyokuwa kali, min ladun, inayotokana na Allah kwa wale watakaomuasi. Lakini wayubashira, na kinampa habari au kinatoa habari zilizokuwa njema, alladhina ya'maluna, wayubashira almu'minin, kinawapa habari Waislamu walomwamini na watakaomwamini, alladhina ya'maluna salihat, wale ambao wenye kutenda yalokuwa yanafaa kutendwa, wanasema yalokuwa mazuri. Hapa salihat utaona kama ni sala, funga, zaka, hija, tunazielekeza huko, ndo salihati. Naam, zinakwenda katika nguzo zote, lakini salihat, tendo lolote ambalo utakaloliona hili zuri kufanya, hilo ni salihati. Tukitoa mfano, umekuta chupa, msumari, bati, ukaona hili litakuja kumkata mtu hili, bora niliondoshe, nilieke mahala palipokuwa salama, ile salihati. Atakuondosha bati mwalimu? Naam. Salihati ni tendo lolote ambalo litapelekea wema, hilo ndo salihati. Tusiziingize katika ibada peke yake. Umemkuta mtu ambao ana shida, unamwona hasa kwamba ana shida, ukampa si zaka wala si sadaka, au ni sadaka, pale umefanya salihati. Jambo lolote litakalosilihi kufanya wakati wa kulifanya, hilo salihati. Kwa hivyo alladhina ya'maluna salihat ni kusali tu, naam, na lolote utakaloliona hili litakuwa jema kwa wakati huu kulifanya, hilo salihati. Alladhina, wale ambao ya'maluna salihat, wenye kutenda, wenyewe wanasema yenye kusilihi, yenye kusilihi yani yenye kufaa kufanywa kwa wakati huo, ilikuwa ufanye hilo, hilo ni salihati. Alladhina ya'maluna salihat, wale wanaofanya mazuri mema, anna lahum, kwamba hakika wao watapata ajran hasana, malipo mazuri. Ajran hasana bimaana pepo. Kesho akhira watalipwa malipo mazuri. Makithina fihi, wenye kukaa katika malipo hayo, au watakaa makathani kukaa, makithina fihi, watakaa huko ndani ya malipo hayo, abadan, yalokuwa milele. Wayundhira, na kitabu hichi kimekuja kuonya. Indhari ni kuonya.
Kwanza kimetoa habari njema kwa waumini wenye kufanya mema, watapata malipo mazuri, lakini pia malipo hayo watakaa milele. Na upande wa pili, wayundhira alladhina, na kuwaonya wale ambao qalu, waliosema, takhadha Allahu waladan, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wanasema Mungu ana mtoto. Nani hao? Mayahudi wanasema Mungu ana mtoto Uzair. Manasara wanasema Mungu ana mtoto Isa. Makafiru wa Makka wanasema Mungu ana mtoto Malaika. Ndivyo ilivyo. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, Mungu Uzair mcha Mungu alipita siku moja kwenye kitongoji akastaajabu, kilianguka kitongoji kile. Imo katika Suratul Baqara, wacha tuisome haraka haraka. Kwa nini wakasema Mayahudi Uzair ibn Allah? Uzair ni jina mtaabad. Kapita kwenye kitongoji cha Baitul Muqaddas akakikuta kimeanguka kuta zake, watu wamehama. Ndio maana ikaja au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labith qala labithtu yawman au ba'dha yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnasi wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya hizi zilizomo katika Suratul Baqara kwamba Uzairu alikuwa na safari yake, kapita kitongoji kimeanguka, akastaajabu, vipi Mungu anaweza kukileta kitongoji hichi tena? Nakumbuka palikuwa na majumba hapa, leo pamekufa. Pale pale Allah akamwangusha, alikuwa akapanda punda akafa miaka 100. Kaanguka pale miaka 100, hii tunahesabia, si hatujafika miaka 100. Uzairi kafa pale. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Akaulizwa na Allah, bila shaka alipita malaika, Allahu alam hapa, kam labith, Uzairi umekaa muda gani hapa? Alianguka asubuhi saa kama hizi, kainuka jioni, akaona jana au leo, jana au leo. Qala kam labith, qala labithtu yawman au ba'dha yawm. Akaambiwa qala bal labithta mi'ata amin, umekaa hapo miaka 100. Miaka 100. Aha, mbona nimeinuka? Ndiyo, umefuliwa na kufufuka kuko kwa huyu. Fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, tazama kula yako maji yako hayajabadilika. Kachukua zabibu na kigudulia cha maji katika safari yake, si jana na leo zitaharibika vipi? Zabibu haziharibika na wala maji hayajakuwa na ukungu kowote wala mwani. Maji haya ni kweli hajaharibika, lakini ndio jana na leo. Wanzur ila himarik, mtazame punda uliokuwa umempanda sasa hivi. Mifupa mitupu kweli, miaka 100. Punda nalo lilikufa pale, akaoza na udongo, kabaki vibati vibati vya mifupa. Kumtazama punda kweli, nimekaa miaka 100. Walinajalaka ayatan linnasi, tutajalia dalili kwa watu. Wanzur ila alidhami kaifa nunshizuha, itizame mifupa vipi tunaiunganisha. Nunshizuha bizai ila birrai, tunaipandisha pandisha kila kiungo kwa pahala pake. Thumma naksuha lahma, tutamvika nyama. Mara punda lipo pale pale dakika. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia kwamba Mungu anafufua kweli, si kitongoji, mimi nimefufuka, punda kafufuka, na wote atafufua. Qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, najua kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu muweza. Hapa sasa akarudi kwao, ndo akasema Mungu, mtoto wa Mungu. Aliporudi kwao baada ya miaka 100, hebu fikiria, Alikuwa na miaka 40, vitabu vinasema hivyo. Pale alipoanguka pale alikuwa umri wake miaka 40, kijana kabisa, miaka 40, imeshapita miaka 40. Alikuwa kijana na nguvu zake, kafufuliwa na umri ule ule wa miaka 40. Hilo la kustajabisha kwanza. Kaja kijana vile vile wa leo kama alivyoanguka. Hakuja miaka 140. Maana ilikuwa miaka 100 ishapita, afufuliwe miaka 140. Ile ile miaka 40. Na kwao alikuwa kapotea, hawakumuona. Uzairi kapotea, Uzairi kapotea, mwisho ikazima. Alipokwenda, riwaya zinaonesha anakwenda haraka haraka kwa sababu hatusomeshi hapa. Akagonga kwa mama yake. Mama yake alimkuta yuko hai. Alimkuta yuko hai, katika vitabu nimeona hivyo. Nani? Mimi Uzair. Uzair. Ehe. Uzair kapotea. Wala lazima kafa. Maana hamjui vipi. Uzair mbona mwaka mingi kapotea? Ndio mimi. Kutoka Uzairi ile ile miaka 40. Kwa hapa tena alipokuja mchana wake wa Uzairi karudi we, Uzairi karudi we, Uzairi karudi we. Mbona sisi tushakuwa vibuda? Sisi tulikuwa pamoja naye twendea vikongojo. Yeye karudi vile vile miaka 40. Hapa na isitoshe alipokuja Taurati imeshabadilishwa. Akaiweka sawa, si kwa siku ile ile, lakini akaiweka sawa moto mlimokuwa mmebadilishwa badilishwa. Hapo akasema huyu mtoto wa Mungu kamchukua kenda kaa naye huko we mpaka katuletea kufru. Ndio maana akasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah. Aliondoka miaka 100 kisha karudi baada ya miaka 100, umri ule ule wa miaka 40, mtoto wa Mungu huyo. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na Nasara wakasema Isa ni mtoto wa Mungu kwa sababu kazaliwa hana baba. Ye mwenyewe aliposema katika Surat Maryam, hatusemi kisa chake kirefu, qala inni abdullah faatat bihi qaumaha tahmilu, Maryam akaja kwa jamaa zake amemchukua. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, Maryam umeleta jambo kubwa zito. Ya ukhta Harun, ewe ndugu wa Harun, alikuwa na kakake anaitwa Harun. Ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, baba yako mama yako tumekaa naye hakuwa muovu hapa, vipi wewe umetuletea mtoto? Ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilayhi, habari hizi muulizeni mwenyewe huyo kitoto kichanga hicho, hebu muulizeni. Ndo Isa huyo. Habari atatoa mwenyewe, ndio. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi tutamsemesha mtoto mdogo aliyo katika kitanda? Pale pale Isa alisema qala inni abdullah. Ni Qur'ani hii, Surat Maryam. Mimi ni mja, sio mtoto wala si Mungu mwenyewe. Inni abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba, tayari ameshanibashiria kitabu. Wajalani nabia, amenifanya mimi ni mtume. Isa anasema hivyo, yamo ndani ya Surat Maryam. Wajalani mubarakan aina ma kuntu, amenijalia mimi mtu wa baraka nitapokuwapo popote. Wausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, ameniusia sala na zaka madhali niko hai. Wabarran biwalidati, ameniusia nimfanyie mema mama yangu, sina baba mimi. Walam yajalni jabbaran shaqiya, hakunijalia jabbaran, mtu matata, shaqiya, mtu muovu. Wassalamu alayya yauma ulit, amani ilikuwa kwangu siku nilozaliwa, nimezaliwa kwa amani kabisa. Wa yauma amut, na siku nitakapokufa itakuwa amani kwangu. Wa yauma yub'athu hayya, na siku nitakufufuliwa hai. Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun, huyu ni Isa mtoto wa Maryam ambalo amesema neno mnalitilia wasiwasi, wanalitilia wasiwasi. Makana lillahi an yattakhidha min waladin, haikuwa Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto.
Ma kana lillah, haikuwa kwa Allah, an yattakhidha min waladin, kujifanyia mtoto. Subhanahu, ametakasika Allah. Idha qadha amran, anapolihukumia jambo liwe, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Bas hiyo ndio uwezo wa Allah subhanahu, huliambia kuwa likawa. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratu mustaqim, na hakika Mola wangu ndo Mola wenu ndo njia iliyonyooka, abudieni yeye. Fakhtalafa alahzabu min bainihim, wakatofautiana makundi tele baina yao kuhusu Isa mtoto wa Mungu, kapitika thalithu thalatha na nina. Sie tunasema Abdullahi wa rasuluhu. Hiyo ndo Uislamu unasema. Turudi hapa. Hii Qur'ani hii imekuja kuwaonya, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu waladan, na inawaonya wale ambao wanaosema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto, Mayahudi, Manasara, makafiru wa Makka. Waqalu kufaru Makka malaikatun banatullah, wao wamesema malaika ndo watoto wa Mungu, malaika watoto tena wa kike, malaika ni watoto wa Mungu, malaika ni watoto wa Mungu. Wote wamesema ana mtoto Mungu, Mungu hana mtoto. Ndio imekuja kuwaonya hii Qur'ani. Wayundhira alladhina qalu, na inawaonya wale ambao wenye kusema, walishasema na wataendelea kusema, takhadha Allahu waladan, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Qur'ani inawaonya wao kwamba Mungu hana mtoto. Ma lahum bihi min ilmi, hawana kwa hilo ilmu yoyote kwamba Mungu ana mtoto. Wala liabaihim, wala kwa baba zao. Mungu hajaleta ilmu ya kwamba Mungu ana mtoto, wao na baba zao. Kaburat kalimatan, neno kubwa. Kaburat kalimatan, neno kubwa zito. Takhruju min afwahihim, linatoka katika vinywa vyao. Vipi? Mungu ana mtoto. Aka hili ukisema neno kubwa kwa Allah, anasema Allah neno hili mbingu zinataka kupasuka. Waqalu ittakhadha arrahmanu waladan, hii ni Maryam mwisho mwisho. Wamesema Mwenyezi Mungu kafanya mtoto, au walosema, sio sisi. Waqalu ittakhadha arrahmanu waladan laqad ji'tum shay'an idda, wallahi mnaosema Mungu ana mtoto mmeleta jambo zito. Iddan adhiman, laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta neno kubwa. Takadu samawatu yatafattarna minhu, zinakaribia mbingu kupasuka kwa hilo neno. Mbingu zile zinataka kupasuka kwa kusema Mungu ana mtoto. Takadu samawatu yatafattarna minhu, zinakaribia mbingu kupasuka kwa neno hilo. Watanshaqu al-ardh, na ardhi inakaribia kutawanyika kupasuka nayo. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali kuporomoka yakawaunga unga, kwa sababu ni neno zito kumtupia Mungu ana mtoto. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali kuporomoka yakakatika katika yakawaunga. Kwa nini? Andau lirrahmani waladan, kwa kusema tu Mungu ana mtoto, kwa kudai Mungu ana mtoto, mbingu zatakapasuka, ardhi kutawanyika, majabali kuvurugika. Andau lirrahmani waladan wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan, haimfalii Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto, haimfalii kabisa. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan in kullu man fi samawati wal ardh, havikuwa vyote vilivyomo mbinguni vilivyomo ardhini, illa ati rrahmani abadan, illa vitamjia Mwenyezi Mungu kwamba ni waja viumbe wameumbwa, hakuna atakwenda mtoto. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abadan laqad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum ati yawma alqiyamati farda. Mwenyezi Mungu amewahifadhi, anawajua kwa idadi. Laqad ahsahum, amewadhibiti, wa addahum adda, na anawajua kwa idadi. Wanaosema Mungu ana mtoto anawajua.
Kama kwa ibada, kama kwa nyimbo, kama kwa kwaya, wote anawajua. Ndo laqad asahum wa addahum addan wa kulluhum, na wote watakuja yauma alqiyamati farda, kila mmoja atakuja huyu mmoja tu, mja wa Allah. Kullu ma ati yauma alqiyamati farda. Kwa hivyo anosema Mungu ana mtoto amesema neno kubwa kweli. Mbingu zataka pasuka, ardhi yataka kutawanyika, majabali yataka kuwaunga. Ndo anasema hapa kaburat kalimatan, neno kubwa tena zito. Lipi? La kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, linalotoka vinywani mwao. Afwahihim ni kinywa hichi. Yaquluna illa kadhiba, hawana wanachosema ila wanasema uongo. Msiamini kwamba Mungu ana mtoto, si hatuamini. Falaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, anaambiwa Mtume, wallahi Muhammad, unataka kujiua nafsi yako. Kwa nini hawataki kuamini? Huenda ukaiangamiza nafsi yako Muhammad. Usiwe na huzuni hizo mpaka yani utapanda presha Muhammad mpaka ufe. Falaallaka, huenda kwako wewe Muhammad, bakhiun ay halikun nafsaka, utaweza kujiua Muhammad. Na unasema watoto nyie mtaniua nyie pale unapohamaki. Na we Muhammad inakujia mpaka kutaka kufa. Kwa nini? Kwa nini hawaniamini hawa? Kwa hivyo usiwe Muhammad, falaallaka bakhiun nafsaka ala atharihim, huenda ukaja ukajiua kwa athari zao hao, kwa matendo yao wanaokufanyia. In lam yu'minu bihadha alhadith, kwa vile hawataki kuamini haya mazungumzo, kwa maana Qur'ani. Asafan, huzuni ndo zitakazokuwa Muhammad. Usiwe na huzuni mpaka hivyo. We walinganie, atakayekubali atakubali, asiyekubali hiari yake. Usijiue Muhammad, kuwa mpole, kuwa cool. Lakini Muhammad ana hamu waamini watu wake na hawataki kuamini, anataka kujiua. Usiwe hivyo. Falaallaka bakhiun nafsaka ala atharihim, huenda Muhammad ukaiangamiza nafsi yako juu ya vitendo vyao hao. Vipi? Illam yu'minu bihadha alhadith, kwa vile hawataki kuamini hadha alhadithi bimaana alqurani. Asafan, huzuni zitakuua Muhammad. Inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha, hakika tumejalia yaliyomo katika ardhini ni mapambo yote, magari, majumba, manini, haya ni mapambo tu ya hii ardhi, tufaidike nayo. Tukipewa tufaidike kwa halali, hakuna tatizo. Falana inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha, hakika yetu sisi yake Allah tumeyajalia yaliyomo katika ardhi ni pambo la hii ardhi. Pambo hili vipi mtalitumia vipi? Linabluwahum, ili tuwatie mtihani, ili tuwajaribu wao. Ayuhum ahsanu amala, nani katika wao atakuwa na matendo mazuri? Mapambo aliyopewa watayatumia vizuri, vibaya? Tumewapa ili tuwatazame, ni mtihani. Tuwatazame, ni mtihani, namna gani watatumia neema tuliyowapa. Ni zina. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumejalia yaliyomo katika ardhi ni pambo tu la hii ardhi. Pambo madhumuni linabluwahum, linakhtabirahum, ili tuwajaribu, tuwachunge hawa. Ayuhum ahsanu amala, nani atakuwa na vitendo vizuri siku ya Kiyama. Wa inna lajailuna ma alaiha, na sisi tutajalia vilivyomo katika hiyo ardhi saidan juruza, mchanga mtupu, vitasagwa sagwa. Wa yauma nusayiru ljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, siku tutakayojalia majabali yatangolewa.
Idha dukkatil ardhu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Zina yote ile itaondoka, dakkan dakka, itatwangwa twangwa, haipo. Majabali yataondoshwa. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardh wassamawatu wabarazu lillahi alwahidi alqahar. Itaondoshwa ardhi hii, itabadilishwa ije ardhi nyingine ya mafufuzi. Hapa itatwangwa hii, inna ja'alna ma ala al-ardhi zinatan laha, hakika sisi tumejalia, ni wenye kujalia yaliyomo ardhi ni pambo ya hiyo ardhi. Kwa nini? Linabluwahum, tuwajaribu hao waliomo ardhini. Ayuhum, nani katika wao, ahsanu amala, wana matendo mazuri. Lakini mwisho wake wa inna lajailun, na sisi ni wenye kuijalia hiyo ardhi na vilivyomo, alaiha, vilivyomo juu yake, saidan, mchanga, juruza, mtupu. Hapa ndo anaambiwa kuambiwa sasa hivi wale watu wa pangoni kwa kukaa siku 15 hajaambiwa chochote, anaulizwa am hasibta, hivyo unadhania Muhammad kukucheleweshea wahai, kuto kukuletea habari, unadhania Muhammad anna ashaba alkahfi, kwamba watu wa pangoni, waraqim, na ubao ulioandika habari zao, historical fact zao ziliandikwa hivyo, unadhani watu hawa na habari zao zilizoandikwa katika ubao wao, kanu min ayatina ajaba, ndio miongoni mwa dalili zetu za ajabu tusizoweza kukwambia. Maajabu kwetu, hakuna ajabu kwetu. Am hasibta, hivyo unadhani anna ashaba alkahfi, kwamba watu wa pangoni, waraqimi, na ubao ulioandika habari zao zilizomo, walikuwa kuwaje, wakawa kuwaje, waliandikiwa tarehe zao. Hivyo hizi unafikiria Muhammad, kanu min ayatina ajaba, ilikuwa ni miongoni mwa maajabu kwetu na dalili za maajabu. Tumechelewesha, ulisema utajibu, twakutizama jibu. Ndio maana siku 15 hujakwambia, itakuja hapo mbele. Hakuna ajabu kwa Allah lolote, hii haijawa ajabu. Idh awal fityatu, kumbuka Muhammad, idh zama awal fityatu, waliposhuka, walipoteremka, walipokwenda vijana. Awa ni kushuka, kuteremka. Idh awal fityatu ila alkahfi, walipoteremka vijana kuendelea kwenye hilo pango. Vijana walikimbia na nini itakuja hapo mbele. Katika ufalme huu ulikuwa ufalme dhalim, hawamjui Mungu, dhulma tupu. Vijana wakainuka wakenda akasema Mungu yupo. Tutayaona anakuja sasa. Mnasema hakuna Mungu, sie tunajua kwamba Allah yupo. Hawa wakakimbia kusema hilo neno la haki, wakakimbia. Ndo hapa idh awal fityatu ila alkahfi, walipokimbia au walipo awa ni kuelekea, kukimbia, awa kushukia, yote tafsiri hiyo. Idh awal fityatu ila alkahfi, wakati waliposhuka vijana wakaendea katika pango. Faqalu, wakasema rabbana, e Bwana, atina min ladunka rahmatan, tupe kutokana na wewe rehma. Tunakimbia sisi, turehemu huko tunakokwenda, tupe upole. Wahayi lana, na tutayarishie kwetu. Haya ni kutayarisha jambo. Wahayi lana, na tutayarishie kwetu sisi. Wahayi lana min amrina rashada, katika jambo letu tupate uongofu, tutayarishie uongofu. Sie tushasema huku kwamba Mungu yupo, twakimbia huko tunakokimbilia, tupe uongofu huko. Wahayi lana min amrina rashada, na tutayarishie katika jambo letu uongofu. Hao wakakimbilia, wakalala mule pangoni, wakakimbia. Lakini hapa itakuja mbele, Wacha nipaunganishe. Haijulikani wangapi, lakini hasa ni watu saba. Itakuja mbele idadi yao, kila mmoja anasema vyake. Hawa ama walikuwa wanne, katika tafsiri nimeikuta hiyo, au walikuwa watatu. Wakenda mpaka njiani wakawakuta wenye kusaka wanyama au wasasi. Wasasi, sayadun, sayaduna ni wasasi, wana mbwa wao. Vipi? Tushasema haki huko, sie tunakimbia sasa hivi. Basi na sisi tuna nini, na sisi tutakufuateni, tuko pamoja. Na wale wasasi wakajiunganisha na wao, ikawa kundi la wale waliosema na wale waliokubali. Vipi? Sheikh, tushasema haki huko, tunakimbia sasa hivi. Basi na sisi tukimbie, maana sisi tuko pamoja na nyinyi. Wanambwa wao wakamchukua. Au walipoingia pangoni, mbwa akakaa mlangoni. Aghlabu mbwa humsubiri bwana wake, akawasubiri pale na yeye akafa. Itakuja sasa hivi. Fadharabna ala adhanihim, tukawalaza au tukapiga kwenye masikio yao. Usikivu ukiwa na usingizi, sikio limezibwa, piga magoma we madhali umelala, hata una habari nayo. Kwa hivyo na wao tuliwapiga kwenye masikio yao, wakawa hawasikii chochote. Ndo fadharabna ala adhanihim ay annamnahum, tuliwalaza masikio yakawa hayasikii chochote kinachopita huko juu. Walipofika ubwa wamelala. Ndio fadharabna ala adhanihim fil kahfi, katika hilo pango, sinina adada, miaka miaka ya kuhesabu. Itakuja mbele huko wamekaa mwaka gani. Thumma ba'athnahum, ilikuwa kama kifo, ingawa ilikuwa hai, uhai wa kifo kifo hivi, miaka yote hiyo wanabiringia tu, uhai haupo na kifo hakipo. Lakini anasema Mwenyezi Mungu tukawafufua katika hiyo miaka 309, itasema mbele. Thumma ba'athnahum, kisha tukawainua au tukawafufua. Tumelala umwe, tumelala sana, tumelala. Walikimbia asubuhi wakaamka jioni. Na yuko hivyo hivyo. Walipokimbilia muda kama huu wa asubuhi usubuhi, walipoamka jua linataka kuzama. Hapa itaonesha thumma ba'athnahum, kisha tukawafufua. Lina'lama au liyulama, pia inasomeka hivyo ili ieleweke. Ayul hizbaini, thumma ba'athnahum lina'lama ayul hizbaini, yepi katika makundi mawili, yepi lile lilosema kule na lile lilofuatana hapa na wanombwa wao. Tumefufuka wote wako pamoja, lakini ili liweze kujua lipi katika makundi mawili ahsa, limedhibiti lima labithu amada, muda gani wamekaa katika mle pangoni. Wakaulizana, jamani, tumekaa muda gani? Labda siku moja, labda jana tu ndo tumeingia hapa. Sasa njaa zinatuuma. Itakuja mbele hapo. Nahnu naqusu alaika nabaahum bilhaq, tuliwafufua wakaulizana muda aliokaa, lakini tunakusimulia Muhammad habari yao kwa kweli. Ndio inaanza habari hii hapa. Innahum fityatun, hao walikuwa vijana. Fitia ni miaka 15, 10, 20, 25 mpaka 30 ndio fitia. Walikuwa umri huo takriban, vijana kabisa, si vizee sana. Innahum fityatun nahnu naqusu alaika, tutakusimulia Muhammad. So amekuuliza makafiri wa Maka, tutakupa habari zao sasa. Nahnu naqusu, si tutakusimulia nabaahum, habari zao, bilhaqi, kwa kweli. Ukweli wenyewe, innahum, hakika wao, fityatun, walikuwa vijana, amanu birabbihim, walimwamini Mola wao, wazidnahum huda, tukawazidishia uongofu pale waliposimama, uongofu ukaongoka pale.
Tumewazidisha uongofu. Warabatna ala qulubihim, ay thabatna ala qulubihim, tukaziunganisha nyoyo zao, tukazifunga nyoyo zao, tukazitia nguvu nyoyo zao. Idh qamu, wakati waliposimama, faqalu, wakasema mbele ya ule ufalme, rabbuna rabbu samawati wal ardh, nye mnaabudia sie Mola wetu sisi ni Mola wa mbingu na Mola wa ardhi, ndo Mola wenu. Rabbuna, Mola wetu, rabbu samawati wal ardh, ni Mola wa mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi, hatutoweza kuabudia asiyekuwa yeye. Lan nad'uwa, hatumuombi, hatumuabudii, min dunihi, kinyume chake, hatumuabudii asiyekuwa Allah sisi, ilahan, mola mwingine. Laqad qulna, kama tutaabudia aliyekuwa si yeye, idhan, tukifanya hivyo, shatata, tutakuwa waongo, wazushi. Kanga yake inapita kwenye pango. Watara shamsa idha talaat, utaona jua linapovuka, tazawaru an kafihim dhata alyamin, zinawakatia au zinawapitia miale yake upande wa mkono wa kulia. Wao wamo ndani, jua linavuka linapita upande wa mkono wa kulia wao. Tazawaru, zinakata zile miale ya dua, linawapitia zile mwanga wa jua. Tazawaru an kafihim dhata alyamin, upande wa kulia. Wa idha gharabat, wakati linapotua, takrudhuhum dhata shimal, linawakatia upande wa mkono wa kushoto. Wa hum fi fajwatin min, na wao wamo ndani ya hilo pango. Dhalika min ayati llah, hiyo ni dalili za Mwenyezi Mungu, uweza wake. Man yahdi llahu, animwachia Mwenyezi Mungu kuongoka, fahuwa almuhtadi, huyo kaongoka. Wa man yudhilil, na atemwachia kupotoka kwa kufata upotovu mwenyewe, falan tajida lahu waliya murshida, hutompatia mwengine wa kumuongoza. Hapo anaambiwa Mtume hali waliokuwa ilikuwa hali ngumu, hali nzito waliokuwa nayo, wanabingiria tu. Watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, utawadhania wako macho, aiqadhan wako macho, wa hum ruqud, hali wamelala. Bila shaka macho yalikuwa yamefunguka, ukienda utadhania wako macho, lakini masikio hasikii chochote, weshalazwa. Watahsabuhum aiqadhan, anaambiwa Mtume au anaambiwa msikilizaji, lakini hasa hapa anapewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad, watahsabuhum aiqadhan, utawadhania wameko macho, wako macho. Aiqadhan ni wako macho. Ana mustaiqidhun, menshaamka, sikulala tena. Ukitoka usingizini ukiamka pale unakuwa mustaiqidhun. Iqidhhu, muamshe huyo. Aiqadhani, kuamka katika usingizi. Sasa anaambiwa watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, utawadhania wako macho, kumbe wamelala. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata alshimal, tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Wanakaa kwa muda, hata wakichoka huku na wewe tandiko lako lile unalala we, utakuja kushtukia kushajibadilisha upande huu, upande huu ushachoka kidogo. Na wao ndio walivyokuwa. Watafsiri wanasema hawakulala upande mmoja tu ili ardhi isije ikawala, ndio maana ikawa wanajigeuza. Watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata alyamin, tunawageuza upande wa kulia, wa dhata shimal, na upande wa kushoto. Wa kalbuhum, na yule mbwa wao yule, basitun, amenyoosha. Basitun, kama anavyokaa mbwa vile ndo vile vile mikono yake huwa kainyoosha. Dhiraihi bilwasid, mikono yake au miguu yake ya mbele, ile ndo mikono kwa yeye. Wakalbuhum, na mbwa wao yule alomfuata yule, basitun, amenyoosha, dhiraihi, mikono yake miwili, bilwasid, mwisho wa pango lile, mlangoni, bifinai lkahf, pale mwisho wa pango, hakuingia ndani yeye.
Kama anawalinda hivi, kanyosha mikono yake, kumbe na yeye kesha kufa, hakuwa hai na yeye. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasit, na mikono yake mbwa wao kanyosha mikono mwisho wa pango lile au mlangoni pa pango. Anaambiwa Mtume habari yake iliyokuwa law ittala'at alaihim, lau ungewatokezea hao ukawaona, lau ungefika Muhammad ukaiona hali ku. Qala qailun minhum, akasema msemaji miongoni mwa wale wale walio pangoni, kam labithtum, jamaa tumekaa muda gani au mmekaa muda gani? Wakajibu, kwa sababu tumeingia asubuhi, tumeamka hivi jioni, wanaona lile jua linavyokwenda. Wakajibu, labithtu yawma, labithna yawman au ba'dha yawm, tumekaa siku au nusu siku tu, jana tumeingia, leo tumeamka. Basi wakaambizana, tusibishane sasa, njaa zinatuuma. Qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, Mola wenu anajua muda gani mlokaa, haina haja kuuliza tumekaa muda gani. Sasa njaa zinauma. Fab'athu ahadakum, mpelekeni mmoja wenu atoke humu, ende mmoja wetu, biwariqikum hadhihi ila almadina. Msahafu hapa, ili neno liko katikati ya msahafu. Misahafu mengine iliandikwa kwa rangi nyekundu kuonesha umahiri tu, lakini maneno mpaka harfu wamezihesabu waliotutangulia kwetu. Hili neno ndo katikati ya msahafu. Harfu ziliyoko huku kuanzia Bakara na kuanzia hapa mpaka kul a'udhu birabbin nas, waliyata lattaf, waliyatalattaf, hizi ziko huku, hizi ziko huku, ndo likaambiwa neno lilokuwa lipo katikati ya msahafu. Kwa maana yake ajifiche fiche, achukue hadhari. Ndo tumekimbia jamani, si wataturejesha kule kule hawa wakituona eh. Kwa hivyo huyo anaokwenda huyo asijioneshe wala siwaoneshe wenziwe tuliko huku, ende kwa hadhar, ndio wali yatalattaf, ende kwa kujificha. Wala yusharanna bikum ahada, asije akakuoneni hata mtu mmoja. Kwa nini wakituona? Innahum, hakika wao, in yadhharu alaikum, wakija wakikuoneni, wakija wakituona, kwa tafsiri nyingine, yarjumukum, watakupigeni mawe, lazima watatutia adabu. Tukija tukionekana humu tumekwisha. Kwa hivyo yanaokwenda huko achukue hadhari, asije akatuonesha na sisi, ajifiche fiche, asije akajulikana na yoyote. Wala yusharanna bikum ahadan, asije akakuoneni hata mtu mmoja. Innahum, hakika wao, in yadhharu alaikum, wakija wakikuoneni hawa, wakikutokezeeni kwenu, yarjumukum, watakupigeni mawe. Au si hilo, au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni katika dini yao ile tulioikimbia ile, ndiko watakaturejesha. Walan tuflihu idhan abada, hamtafaulu hata siku moja. Kwa hivyo wewe tunakutuma, lakini uchukue hadhari huko, tusiye tukaonekana huku, wataturejesha kule kule tulikokimbia. Yewe wanadhani ndo jana na leo hivyo, wanaona ndo kwanza jana na leo. Akenda hapa, maelezo kidogo, akenda na pesa ile, anajificha ficha, lakini anaona mabadiliko makubwa, ingawa njia zipo, kufika lugha ndo ile ile, haijabadilika. Anatoa pesa ile, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, kisha chagua. Anatoa pesa, mwenye duka anashangaa, pesa ndo ilowajuilisha hivyo. Hii ndo nini? Hata haijui. Ambia hii pesa yetu. Pesa yenu? Hii ndo tunatumia. Mwatumia na nani? Maneno kama hivyo yakapita pale. Naye keshaambiwa aende kwa upole huko, asije akatuonesha huku. Ndo anajificha ficha, hataki kusema. Hii ndo tunatumia. Mnatumia na nani? Ndo pesa yetu hii. Ikawa maneno Hayajakubaliana baina ya muuzaji na mnunuaji. Hapo si aite wenziwe, hebu jamani njoni mtizameni huyu. Muuza duka kawaida ndio hivyo hivyo, kawaita na wanziwe, ati kaja nunua anatoa, mmewahi kuiona hii? Na si hatujaiona. Pesa ya miaka 300 ikija tutaitukubali? Si hapa na hatukubali. Vipi kwani wewe? Huku anataka kusema keshazidiwa, hana njia, pesa imemjuilisha. Kwani vipi? Nitakwambieni. Utatuambia vipi? Sie ndo wale tulokimbia jana. Katika huyu mfalme dhalim tumemkimbia sisi. Kuna habari tu pale ya historical effect kwamba babu zetu huko nyuma walikimbia ufalme kadha kadha kadha. Twakimbia sie, tumekimbia huyu mfalme dhalim. We na nani? Sasa na wenzangu, wenzi wako wapi? Pesa ikawajuilisha. Wala kile chakula sijui kama alichukua hakuchukua, ikawa zogo pale, watu wa 300 wametoka, we watu wa 300 wa miaka 300 wamekuja, huyu we, huyu we. Ikabidi hebu we na nani na wenzangu, hana budi aseme. Kaambiwa ajifiche, lakini hapana mjificho tena pale, dhahiri ishatokea. Oh. Na njaa imewashika, wanasubiri chakula, na huku mwenzi wao kesha kamatwa kuleta chakula. Walipofika kawapeleka kweli mpaka hapa, kaingia ndani. Kuingia ndani wote wakafa. Haikupatikana habari yoyote. Ndo tafsiri ilivyo, haikupatikana habari yoyote. Allah alimtuma yule akawaambie watu wa 300, na ndivyo mtakavyofufuliwa hapa. Innahum in yadhharu alaikum, ainofata itakuja sababu ya kupelekwa yule. Hakika wao wakikuja kuoneni hawa, wakidhihiri kwenu, yarjumukum, watakupigeni mawe. Ndio yarjumu, rajmu ni kupigwa kwa mawe, ndio silaha ya wakati huo. Au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni katika dini yao. Mila hapa ni dini. Walan tuflihu idhan abada, wallahi hamtofaulu. Ende ajifiche huko jamani, tusije tukaonekana, kwani tukionekana tumekwisha, tutarejeshwa kule kule tulikokimbia. Allah anasema wakadhalika a'tharna alaihim, a'tharna alaihim, ndio kama hivi tulivyowapelekea juu yao. Katoka mmoja kwenda kuwaonesha kwamba watu wa miaka 300 wamefufuka. Wakadhalika, ndio kama hivi alivyokwenda huyu mtu akajulikana na watu wa kitongoji, baada ya 300 kupita miaka tuliwapelekea. Ndo wakadhalika atharna alaihim, tuliwapelekea, tuliwajuzisha kwao, wakawajua watu wa 300 miaka. Kwa nini? Liya'lamu anna wa'dallahi. Wakadhalika, ndo hivyo, atharna alaihim, tuliwapelekea kwao wao. Atharna alaihim, tuliwapelekea juu yao. Hawa watu wa kitongoji walipelekewa huyu mtu ili wajue anna wa'dallahi, liya'lamu, ili wajue anna wa'dallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kufufuka ipo. Hawa kama wamefufuka, wa anna sa'ata la raiba fiha, na hakika kiyama hakina shaka ndani yake. Raibu ni shaka, raibu ni wasiwasi. Tumewapelekea kwao ili wajue ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli na kiyama hakina shaka. Wakadhalika atharna alaihim, ndio kama hivi tumewajuilisha kwao, tumewatokezeshea kwao, tumewapeleka kwao. Kwa nini? Liya'lamu, ili wajue anna wa'dallahi haqqun, Ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kufufuka ipo, ni kweli. Wa anna saata la raiba fiha, na hakika kiyama hakina shaka ndani yake. Hai, baada ya kuingia ndo wote wamekufa, hawakupata habari zaidi ya ile. Kwenda wote wamelala na mbwa wao yule kalala. Tuwafanyie nini sasa hawa? Ndo habari hatuna ila hii tu kwamba watu wa miaka 300 wamekuja, basi ndo habari tulionayo. Idh yatanazauna bainahum amrahum, wakati walipobishana baina yao hawalokuwa hai, tuwaekee kumbukumbu gani hawa? Wakabishana. Faqalu ibnu alaihim bunyana, wakasema na lijengwe jengo lolote hapa la historical effect, lijengwe jengo iwe ni kumbukumbu yao. Watu wa miaka 300 wamekuja, jengo lao lipo wapi? Lipo hapa. Idh yatanazauna bainahum amrahum, wakati walipobishana jambo lao baina yao, tufanye nini? Faqalu ibnu alaihim bunyanan, wengine wakasema wajengewe jengo tu hapa. Katika tafsiri nimeona walikuwa Wakristo hawa, lijengwe kanisa hapa. Naam. Qala alladhina ghalabu ala rabbihim a'lamu bihim, Mola wao anawajua, tujenge jengo la kanisa hapa, litakuwa ni tunajua hapa ndo kumbukumbu yao. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale waloshinda katika tatizo lile paekwe kumbukumbu gani? Lanattakhidhanna alaihim masjida, tuwekeni msala hapa, msikiti wa Kiislamu. Na hao walikuwa Waislamu, basi waekewe msikiti wa Kiislamu. Uko wapi? Allahu aalam. Wengine wanasema Turkia, wengine wanasema wapi, kila mmoja anajivutia upande wake. Lakini palijengwa msikiti ili ni dalili, kumbukumbu ya imani ni msikiti. Kumbukumbu ya imani, jengeni msikiti. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale walioshinda katika jambo lile paekwe kumbukumbu gani? Basi sisi lanattakhidhanna alaihim masjida, tutaweka msikiti hapa, mpaka jengwa kumbukumbu ya msikiti. Mimi natiririka tu, hamjaniambia kwa basi au twende hapa. Ndo idadi inataka kuja, walikuwa watu wangapi? Kwani tayari kupika futari? Bado tayari eh? Basi tukomee hapa, tutakuja kuondokea. Sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamu illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhu ahada wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdi rabbi laqraba min hadha rashada. Leo tumemaliza mpaka weshajengewa msikiti, weshaonekana baada ya kuwa hawapo miaka 300, wamekuja tena, lakini hawakuishi, walitokezewa tu kuoneshwa hii ni haki ya Allah, mtafufuka baada ya kuwa mlikuwa hampo. Mkiwa hampo miaka nenda miaka rudi, iko siku ya Kiyama sote tutafufulia. Ndio kwa hivi, wakadhalika atharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fiha idh yatanazauna bainahum amrahum faqalu ibnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Pakajengwa kumbukumbu ya msikiti. Uko wapi? Kila mmoja anasema kwake. Wengine wanasema uko Turkia, wengine wakasema uko wapi, wengine, kila mmoja na vyake, lakini walijengewa kumbukumbu ya msikiti. Msikiti ni mahala pa kufanyia ibada ya Allah. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia, alipokwenda Madina, jambo la mwanzo alijenga msikiti unaitwa Masjidi Quba. Umesifiwa ndani ya Qur'ani kwamba walladhina ittakhadhu masjida dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abadan.
La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul muttaqin. Kwa hivyo jambo la msikiti ni lazima liwepo katika kitongoji, paweko mahala pa kufanya ibada. Hao walijengewa msikiti. Tukomea hapa leo insha Allah, tutaonana muda unaofuata kwa wiki inayofuata, saa kama za leo saa 3, kwa sababu saa 1 huwa niko pale watu kama nyinyi. Na Ramadhani alhamdulillah imechuchuka kweli kweli. Kwa Ramadhani tu, Ramadhani imechuchuka, na kule leo nimekuta imechuchuka kweli kweli, kishamba shamba kuchuchuka maana imekuwa kidogo, na hapa imechuchuka. Inshallah na miezi kula na mchana itachuchuka kama hivi inshallah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilahal awwalin wal akhirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
مرحبا يا شهر